Habari za asubuhi. Ndugu zangu, kwanza niko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni taaluma ya wasomi wa taifa la leo, lakini nimefika hapa mmeniangusha, na leo nitaongea ukweli. Nyinyi ni wasomi ambao mnafundishwa na walimu wenu kutoka kwenye vitabu kuja kwenye uhalisia. Mimi nawaambia ukweli ambao upo ili mkaupractice kwa uhalisia wake. Cha kwanza, hamwendi na muda. Alafu nikiwaangalia usoni hivi naona kama hamko serious na maisha. Mko tu mmekuja, mpo tu, tufanye nini, mmekuja tu. Mimi nilivyoambiwa na mdogo wangu hapa, ratiba yangu ikifika saa 5 nimeshamaliza kazi zangu za kibiashara, naanza kazi zangu za kijamii, za kiuongozi, na ikifika saa 8 nafanya kazi zangu za siasa. Mimi naitwa Martin Francis Mbwana Masale, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, ni mjumbe wa bodi ya Jumuiya ya Taifa, mjumbe wa kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya biashara nchini, ni balozi wa soko kuu la kimataifa Ubungo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro. Nina vyeo vingi vingine vya kijamii, mambo ya kanisa, lakini vyote hivyo ni kwa sababu ya discipline ya muda, na vyote navifanya. Vingine namshukuru Mungu ni utume, na vingine navifanya kutokana na Mungu aliponiumba nivifanya. Sasa ndugu zangu wasomi, hilo mmeniangusha. Na ninapoongea na nyie napenda watu waniangalie kwenye macho, ndio najua how serious you are. Lakini ikiwa naongea nao naangalia chini chini hivi bado, hebu twende, tuko serious. Niwapeni uhalisia na ukweli, vingine mtake notes ambavyo hamtavipenda viacheni. Maana umeniambia hapa na masaa 2, naomba nielezee, alafu nitapenda maswali kutoka kwenu ili tujenge uelewa pamoja. Kwanza naomba niwaulize, wangapi wafanya biashara hapa? Naomba uone mkono juu. Wangapi? Naomba niwapate idadi yao. Nyie ambao mjainua msiinue. Nimesema watu wangapi wafanya biashara waliinua mapema, naomba nijue idadi yao. Wako ngapi? Dadangu, naomba nihesabiye. Unaweza kukadiria? 20. Wangapi ambao wanategemea kufanya biashara? Na sasa hao majira yenu watakuwa kuja. Hao 26 nitawaomba baadaye. Nimeambiwa Tanzania China business. Na mimi niende na muda. Mimi pia ni mwanasiasa. Tusiende spidi sana. Nikafanya siasa kidogo nitawachelewesha. Tanzania China business. Nilienda China mwaka 2006 mara ya kwanza katika mji wa Guangzhou. Nikafika pale tukawa tunanunua mzigo, lugha gongana, mazingira ni magumu, mpaka vibao barabarani vimeandikwa lugha ngumu. Kwa hiyo tulikofika tulikuwa tunapokelewa na madalali wa Kichina. Lugha gongana maana yake ni kwamba ni gongana kweli. Mchina anajifanya anajua anachokiongea na wewe unajifanya unasikia anachokiongea. Kwa hiyo kinachoenda pale ni calculator na kuambia go go go, here here, go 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 go. Ndio maisha yetu. Kilichokuwa kinatuokoa ni business card. Kwa hiyo ukitua airport, ukienda kwenye taxi unamuonesha business card ya hoteli. Kwa sababu tunafikia kama makundi ya wanyama. Yaani Watanzania utawakuta kwenye block moja, Wakenya utawakuta kwenye sehemu moja. Kwa hiyo unafika pale unaonyesha kadi, unaenda mpaka ile sehemu.
Ukifika kwenye ile sehemu unawakuta watu wana vikadi vingi sana, kwamba na wanataka nini, nguo za kike, atakwambia soko lake liko sehemu fulani. Kwa hiyo wewe unachukua kadi unamwambia dereva taxi naenda soko fulani. Ukifika kule unamkuta mtu anauza, anamwambia cheni cheni dosha cheni. Bahati nzuri kidogo Wachina wana kipaji cha kumsoma mtu haraka, wana kipaji cha kukopi. Kwa hiyo wanaweza kujua ni kiasi gani unauzaje, ni shilingi ngapi, unafanya biashara. Unaporudi huku, na hiyo ndani ya miezi 3, ukipata ule mzigo wako unashukuru Mungu kwamba nimeupata, lakini hauwi sahihi kwa sababu lugha igongana na mazingira tofauti. Wenzetu wale wanajua zaidi nchi zetu kuliko tunavyojua China. Mitandao yao na nini zinajua nchi hii imekuwa imekataa kitu hiki, inakubali kitu hiki, inafanya kitu hiki. Kwa hiyo watakuwekea vitu feki vingi wewe bila kujua. Ukifika umekamatwa na fea, mara mzigo umetoka, umeingia shida, matatizo, unatoa mzigo wako. Ingelikuwa watu wote wanaoenda China since then mpaka sasa hivi wanatengeneza faida, wote walikuwa wanatembelea helikopta, wangeacha magari ya China ingekuwa ishamaliza. Ingekuwa ni faida, kila trip unaenda China unarudi ni faida, watu walikuwa ni mabilionea. Watu wanapata hasara nyingi sana, mitaji inakata, na Mchina anakuuzia dead stock pia. Baada ya muda 2008 niliona hapana, kuna umuhimu wa kujua dunia huku ikoje. Kwa hiyo niliingia darasani. Kipindi kingine dogo wangu tafuta tupate kipindi cha kujua historia. Niwaambie historia yangu. Leo nawapeni juu juu kwa sababu pia mmenichelewesha muda wangu sana. Kwa hiyo nitawapeni vile ambavyo mliniambia nili wapi. Kwa hiyo niliingia darasani nikakaa kwenye mji wa Hangzhou. Nikatoka Guangzhou nikaja kwenye mji wa Hangzhou. Kwa nini? Kwa mambo mawili. Moja, nipate permit ya kuishi kwenye ule mji. Lakini pili, nisikae bure, nijifunze. Kule China tumepishana masaa 5. Kwa hiyo mimi naingia, naamka huku ni saa 9 usiku, kule ni saa 1 asubuhi. Kwa hiyo naenda darasani, napiga masaa yangu 4, huku saa 2 nishatoka kwenye kipindi, nawasiliana na huku Tanzania, naingia kwenye market. Napiga kazi zangu mpaka saa 1 saa 2 usiku mpaka hata saa 3 saa 4 narudi. Kwa kila siku nilikuwa naingia darasani najifunza Kichina. Lakini baada ya kupata ile permit ya darasani 2008 nikaona China hii kumbe ni kubwa, kumbe wametuonyesha hapa mjini katika mazingira haya. Nikatoka mji wa Hangzhou nikaenda Shanghai, nikatoka Shanghai nikaenda Beijing, nikakuta Beijing sio sehemu sahihi kujifunza mimi. Nikaenda Qingdao, ni mji mmoja mzuri sana huko north. Kwa hiyo kule nikakuta kuna mazingira, kuna culture, kuna character tofauti na watu walioko South China. Nikatoka nikaenda Laiyu, mji mwingine. Yote ni kujifunza wale wanaishije, tamaduni zao vipi, na biashara nita outsource from the factory nitapataje. Kwa hiyo mambo mengine yaliendelea katikati hapo, tukarudi tukaingia Kariakoo. Mimi ni mmiliki wa makampuni ya Chelsea Starway Group ambayo tunadili na matairi. Tuna ofisi za cargo katika mji wa Guangzhou, Yiwu na Qingdao. Nadili na Lubrinet Oil ambayo tunachukua Bangkok, Thailand. Nadili na matairi aina zote za magari. Leo China imebadilika. Siwezi kuwapa historia nyingine kwa ndani sana. Na wapeni tu nyinyi vijana ambao mwende kwenye uhalisia. China imebadilika. Corona ni ugonjwa ambao ulibadilisha dunia.
Baada ya corona kuingia China na madhara yake yaliyotokea, China imebadilika. Leo China hataki watu waende kwake. Kwa hiyo China alichokifanya, amewafungua Wachina waje kuinvest Afrika. Na ukiangalia utaratibu wa China ulivyo, hawautangazi, lakini utaratibu wao ulivyo ni kwamba akitaka muende, kuna regulation anazidilute, akitaka msiende, kuna regulation anazibadilisha. Tabia ya China ni kwamba mnaweza mkaenda kwenye mji leo mkakuta hii ni hoteli mliofikia, na mkija kwenda trip ijayo utaambiwa hii ni godown, sio hoteli. Wale serikali ikisema no ni no, ikisema yes ni yes, kwa sababu vitu vingi viko under control na serikali. Kwa hiyo wawekezaji wa Kichina wamerudishwa huku, viwanda kule vingi vidogo vidogo vimefungwa, sasa hivi wamefungua viwanda vikubwa, na wale wafanyabiashara wadogo wadogo ndio unakuta wafanyabiashara wa viwanda vidogo wamekuja Afrika. Nyingi, kuna viwanda vingi sana Wachina wamefungua, lakini kwenye trading company, trading cycle ya trading, Wachina wameinvest zaidi ya dola milioni 130 hapa Dar es Salaam ndani ya ardhi ya Ubungo. Wanajenga soko kubwa la kimataifa liko pale Ubungo, inaitwa East Africa Commercial Logistics Center. Hiyo ndio ita cut off mawazo, fikra na nia kwenda China kufanya trading. Zamani ilikuwa ni proud sana ukienda, ukifika tu China unaokota matakataka yote unajua, ukileta huko ni biashara. Leo Wachina lile soko pale inafunguliwa mwakani mwezi wa 6. Mimi ni balozi wa lile soko pale na nasimamia local content kutoka ofisi ya waziri mkuu mzawa, tukiamini trading haina utaalamu wa ziada. Tunaamini trading ni kitu ambacho kinawezekana na mzawa. Wachina wameweka magodoro makubwa EPZ, Kwala na sehemu nyingine. Ndio maana niliomba majina ya watu 26 nitadili nao, na moja ya sifa kubwa ya foundation kama hii ya kushirikisha wadau wengine ni kuwainua nyie. Na nilichokuwa nakitaka ni how serious you are. Bahati mbaya mna ndoto nyingi, walimu wanafundisha, mnakuwa na ndoto nyingi, njoni practical. Kwa hiyo hawa 26 ambao wameniambia, najua idadi yao 26. Sasa majina sina haja nayo, lakini najua ni 26. Tupambane nao pale Ubungo, muingie kwenye game, mwanze biashara, mfanikiwe. Sitaongea mengi, natafuta siku nyingine ndugu wangu hapa unialike nikiwa nimetulia na mje mapema. Ukweli kwamba nimekaa hapa muda mrefu na mmeona nimekuja mapema kabisa on time, lakini leo halmashauri kuu ya chama ina mkutano, serikali iko Dar es Salaam, na baadaye pia sisi tuna mkutano kwenda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sijajua ni muda gani, lakini tumeambiwa wakati wote tuwe on. Asubuhi nimeenda ofisini kwangu, nimefanya kazi zangu za ofisi saa 3:30, saa 3 ile saa 2:30 nimemaliza kazi. Lakini ukija kwa wanafunzi wangu hapa, wasomi wangu, naomba hiyo ya Tanzania China nimeshawapa mfano, tutaendelea kudili nayo kwa sababu China imehamia Ubungo pale. Issue ya pili, how to become successful in entrepreneurship. Sasa hapa twende vice versa kidogo. Alafu nimalizie na doing business in Kariakoo. Sasa sijui mtaniruhusu nianze na kipi? Doing business in Kariakoo au how to become successful? Naomba mchague nianze na kipi? Naam? Kusikia hizi sauti mchanganyiko. Wanasemaje?
Wanasema kote kote, wengine wanasema huko, wengine huko.
Doing business in Kariakoo? Successful? Haya, tuanze na successful.
Jamani, ndugu zangu kina dada, kwanza ni Tanzania ni nchi tajiri, na bahati mbaya mno waliofanikiwa hawasemi ukweli. Unapoingia kwenye biashara, watu wengi wanaitanguliza mguu tofauti kwa kuomba advice na mtu ambaye anaamini amefanikiwa, lakini hamwambii ukweli, kwa sababu amefanikiwa bila kujitambua. Ndio maana hawezi kukwambia. Dunia leo inataka utumie akili, haitaki kutumia nguvu. Biashara inataka utumie akili, haitaki kutumia nguvu. Kipindi cha nyuma watu wanasema hatuna ajira, tunasoma, tunamaliza chuo, tunakuja mtaani hatuna ajira. Ndio, na mimi niliona hilo 2006 nilipokuwa China. Mchina ambaye nilikuwa nasoma naye chuo, akitoka anaenda kuuza duka la mzazi wake, ana masters. Ndio nchi inavyoendelea. Nchi yote ikiwa strong, nchi yote ikiendelea, lazima upate wasomi waanze chini, waibadilishe ipande juu. Mna opportunity kubwa sana katika level ya biashara, hasa nyinyi kina dada. Mna mazingira mazuri mno ya kufanya biashara. Ni swala la ku open your mind, fungueni akili zenu na kumshukuru dada kama huyu kwa kutengeneza kitu kama hichi, lakini kwa kipekee kwa kumuita mtu kutoka Kariakoo kuja kuongea na nyinyi. Mpigieni makofi. Sina lugha nzuri ya kuongea, mfanyabiashara tunaga lugha nzuri sana, na sina mpangilio mzuri utakaowaridhisha kama walivyofanya walimu wenu, lakini yapokeni na nawaambia katika kona hiyo ambayo mtaiona inafaa. Mna nafasi kubwa ya kufanikiwa kwenye biashara, na mlango wa biashara ni mkubwa, nafasi ni nyingi mno. Sasa biashara zipo, na biashara zote lazima uige. Marekani ndio creative, ndio wanatengeneza thinkers wako kule. China Mungu amempa kipaji cha kukopi, hajui kutengeneza yeye. Lakini Mchina akishaangalia hii chupa, akiwasha sigara, akivuta pafu moja, amekopi. Ndio kipaji Mungu alichompa. Lakini mwambie Mchina ushatengeneza kitu gani? Lakini kwa nini Mchina ni strong in economy? Amechuni kidogo. Na ili ufanikiwe kwenye biashara, ichuni kidogo. Usiingie ukakuta biashara naifanya mimi, ukaifanya vile vile nafanya mimi, hutafanikiwa. Kwa hiyo nafasi kubwa ya biashara zipo, unazoziona zote ni biashara ambazo unatakiwa mzifanye. Namna kuianza, ichuni kidogo, angalia udhaifu wake, angalia uboreshaji wake kidogo tu, umeingia umetoboa. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Lakini dunia leo pia imebadilika sana. Biashara nyingi ziko kwenye digital, mkononi. Kwa mfano, soko hili kubwa hapa Ubungo linahitaji watu kama nyinyi. Halihitaji watu wa Kariakoo, linahitaji wasomi. Kuna kitu kinaitwa e-commerce kwenye ile soko. China alichukua wasomi wake wengi akaingiza kwenye biashara Alibaba. Alibaba ni watu ambao wamekaa maofisini, ametoa agencies nyingi maofisini, wanatengeneza wateja, wanafanya biashara, wanauziana online, mtu ametulia pale pale. Leo Tanzania hii na ukubwa wake ulivyo, ni sehemu ndogo sana ambayo utaenda haina network. Kwa hiyo mambo ya digitali sasa hivi Tanzania kama 80%. Digitali inataka akili. Nyie ni wasomi, opportunity kubwa iko pale. Pale Ubungo wana vyumba 2220 na vyumba vyao sio vile vya kikinga Kariakoo, kwamba ameweka t-shirt, ameweka jeans, ameweka nini, ameweka kila kitu. Ukimwambia stock yako imefanya nini, hajui. Anatembea na funguo nyingi kama zaidi ya nusu kilo.
Yeye ndio meneja, yeye ndio mhasibu, yeye ndio kila kitu, kwa sababu hamwamini mtu. Dunia imebadilika huko. Pale Ubungo vyumba unaweka sample ya vitu, unakwenda pale unadili na agents, kwa unamwambia bana, mimi nataka niuze t-shirt. Kwa hiyo kuna viwanda wamekuja wamechukua magodown wanaleta mzigo, wewe unaweka t-shirt zako sample pale, una create wateja wako wewe. Lile soko linatangazika kwamba njoo pale Ubungo, floor ya pili, chumba namba 50. Unatakiwa ufikirie nje ya box kidogo tu. Unakuja kuwachukua vijana wadogo zenu nyumbani na watu wengine watatu wanne, wanazunguka. Tanzania ni hub ya hizi nchi zetu nane hapo. Sisi tunaenda mpaka Zimbabwe kidogo na Msumbiji kidogo. Kwa hiyo mnajua kuongea Kiingereza vizuri, mnajua kumconvince mtu vizuri, ndio opportunity yenu nyie. Unapokwenda zile t-shirt umetundika pale dukani, unatengeneza group la WhatsApp la nini, unaweza kutafuta wateja wako, unawaambia. Mteja anapokuambia mimi nataka pisi 50, unaingia online pale pale e-commerce, unaongea na stock ya godown, nataka pisi 50. Shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Wewe shilingi ngapi unamuuzia? 12,000. Sisi tunaelewana hapo? Ule mzigo kule, wewe una address, una mzigo wako unatakiwa uende wapi? Mtu ameshakuja pale dukani ameona t-shirt ndio hii, material ndio hii, nataka pisi 50. Nataka pisi 100. Kago yako iko wapi? Unafungia mzigo wako wapi? Atakwambia sehemu fulani, zimekwenda pale kupitia simu. Chukua zile pisi pale godown, toa mzigo, peleka huku, anakulipa kupitia, amechaji huko. Umekaa pale kwenye kiti chako, umeshatengeneza faida ya 500,000, milioni, milioni 2, milioni 10 pale kwenye siti umekaa. Sisi tunaelewana jamani? Mkinga wa darasa la 7 Kariakoo anaweza? Mchaga Mangi wa Kiboroloni Kariakoo anaweza kufanya biashara? Yesu na Maria na Yosef mpaka amalize jioni ameshaanza kufanya biashara. Ulimwengu wa kwenu, hasa nyie kina dada, dunia imebadilika. Kwa hiyo mnaposoma exactly ni kitu kizuri, mnapokuja kwenye biashara, shukuruni mama yetu Dr. Samia ameruhusu kitu kama kile kifanyike pale. Lakini masoko pia yako mengi, kuna huko Ubungo, kuna Mwenge, kuna wapi. Watu wanafanya biashara, wana struggle, wanakwama, hawajapata akili nzuri ya kufanya biashara kwa teknolojia ya dunia hii. Sasa nimewambia kwenye biashara, ukiingia ukuta labda mtu anauza duka la nguo, wewe unataka kuanza biashara pale, unaangalia udhaifu wake uko wapi. Kwanza unaona ameweka nguo, suruali, ameweka gauni, ameweka viatu. Sisi tumeelewana? Umeshagundua tu hapa naweza nikatoboa. Natoboaje? Hapa natakiwa niingie na nguo za kina mama, au hapa niingie na viatu tu. Unaweza kwenda kukuta ameweka viatu tu anadili navyo, ukasema nataka viatu vya kike tu. Unaweza kwenda kukuta ameweka viatu vya kiume mchanganyiko, ukasema hapana, mimi nataka viatu leather products tu. Unambagua kwanza kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Alafu pili, una source from the factory. Kikubwa kwenye biashara usource, utafute mahali chimbo liko wapi, alafu deal na kitu kimoja. Tafuta chimbo, deal na kitu kimoja, usiende spidi sana. Lakini tatu, biashara ni huduma. Ningekuwa mimi nafanya biashara kama biashara, ungekuta nimeshachanganyikiwa. Kumiliki maduka 7 Kariakoo, kumiliki kampuni 4, Kwa nimeshachanganyikiwa. Lakini mimi baadhi hata ya maduka wafanyakazi hawanijui. Na baadhi hata madereva tunakutana njiani hawanijui. Na sitaki wanijue. Kwa sababu mimi nadili na management. Kwa hiyo kwenye biashara ni huduma. Ukijua kwamba biashara ni huduma, hutaona shida kuona staff wako anafanikiwa, kavaa nguo nzuri, kanunua gari lake, kafanya nini, haitakuwa shida kwako. Wewe mradi uangalie balance. Open stock, closing stock, balance. Vitu vingapi? Vitatu. Kwa hiyo kikubwa utambue kwamba biashara ni huduma. Tawapeni mfano ambao sio mzuri sana. Mimi ni Roman Catholic. Mmeshawahi kusikia kanisa limefilisika? Au ndugu zangu, si mmekunywa chai sasa hivi? Mkikaa kimya ndio inaingia au mnanitafakari? Roman Catholic haiwezi kufilisika na haijawahi kufilisika kwa sababu kila mtu ni part and parcel na kanisa lake. Sisi tumeelewana hapo? Yaani kila mtu anakuwa proud ile kanisa, ila kwangu. Anaenda pale kanisani kwangu, wana hospitali pale ya kwangu, wana sijui nini cha karakana ya kwangu. Na biashara yako lazima waliokuzunguka waione ni ya kwao, ya kwetu, haitakai kwako. Sasa tumezungumza namna ya kuboresha kidogo uchumi, tumeshauriana namna ya kuingia kwenye utafute source. Kikubwa kwa utaalamu wenu lazima mtengeneze network. Wewe una kule mzunguko wa biashara, na ili biashara uone inaendelea lazima uajiri timu ya kupush ile biashara yenyewe. Biashara nzuri ni pale umelala kitandani na biashara inakwenda. Yoyote unamwona anafanya biashara, mfanya biashara mzuri na sahihi ni yule anakuambia leo najisikia vibaya kidogo, nimepumzika, lakini biashara inafanya nini? Inakwenda. Huyo ndio mfanya biashara. Lakini kuna watu pale Kariakoo Januari tarehe 1 na mpaka tarehe 31 hajawahi kutoka Kariakoo. Atatembea na dawa, atatembea na kila kitu, atatembea na Idi, atatembea na Christmas, wako pale. Duka lake akifunga kwanza anaogopa nitaibiwa, cha kwanza. Akisema aende sijui huwa wataniibia. Akisema sijui kwaje nitapoteza wateja. Nikifanya hivi hapana itakuwa hivi. Anaishi kwa fear maisha yake yote. Kupata hela sio issue. Kwenye kufanya biashara usiangalie kupata hela. Hela zitakuja kutokana na mfumo ambao umeuweka. Hata kwenye migodi watu wanapata mabilioni ya shilingi, hawajui kuyatumia, hawana mfumo, hawana utaratibu, yanakwisha. Utaratibu sahihi ni kuifanya ile biashara ijidevelop taratibu, iendelee kuzunguka. Ndio maana makampuni kama ya marehemu Reginald Mengi ameondoka duniani, lakini ITV ipo na kampuni zake zipo, Boniti Bottlers ipo. Wale ndio ma role model wa kwetu, tunakuwa proud kuwajua Mengi alifanya biashara. Mzee Bakhresa yuko South Africa, anaendelea kutulia, anaswali, anaenda zake Maka, anarudi, kashatoka huko, lakini biashara zinafanya nini? Zinakuendelea. Wako wengi. Biashara ijizunguke, ijiendeshe, ndio moja ya sifa kubwa, na ikulipe. Kwenye kampuni yangu mimi nalipwa mshahara, nalipwa mafuta, nalipwa vocha, nikisafiri napewa kwa sinaelewa maisha yanavyokwenda. Na accountant anajua kabisa kwamba mwenyekiti anasafiri, tutamlipa. Nimeshatoka huko kwenye mambo ya biashara. Biashara inajizungusha yenyewe, niwepo nisiwepo, biashara itaendelea kuwepo. Mradi ziwe miiko na utaratibu wa biashara uendelee kusimamiwa.
Lakini pia kazi kubwa sana kwenye biashara ambayo nyinyi mnaanza na ambao pia wako kwenye biashara ni kujaribu na kujitahidi kutafuta right person, staff sahihi. Na kosa la kiufundi, mnakimbilia ndugu, mnakimbilia rafiki. Ukoo kutoka sehemu jirani, nyumbani kwetu, mji wetu, Mchaga mwenzangu, sijui Msukuma, hapo ndipo kuna kufeli. Yule ambaye atakuja mbele yako, kwanza umwombe Mungu awe mtu sahihi. Lakini mimi asilimia na staff kwa kawaida 36 na staff ambao si wa moja kwa moja wanafika 65. Achana agents. Unajua staff wa kawaida ni wale ambao kwenye mshahara.